Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kuna tani za maeneo ya ajabu ulimwenguni kote, kwenye ardhi na ndani ya maji, ambayo ni vigumu kuelezea kimantiki. Hadithi za vyombo kupotea, meli zikiwa na roho za watu zinakimbia bila wafanyakazi wake kujua wapo wapi katika maeneo haya ambayo yamekuwa maeneo ya siri zaidi. Ijapokuwa sifa mbaya hupanda orodha ya maeneo mengi ya ajabu kwenye sayari hii, maeneo mengine mengi pia hubakia kuwa ya ajabu kama ilivyokuwa zamani. Bahari ya Ibilisi pia inajulikana kama Triangle ya Joka ni moja ya ndoto za baharini kama hizo katika maji duniani kote. Ipo karibu na pwani ya Kijapani katika bahari ya Pasifiki, bahari ya Ibilisi ambayo huitwa pia Mani no Umi katika lugha ya Kijapani. Maeneo ambayo huvuta kwa mawimbi ya umeme ya sayari na yenye nguvu kuliko mahala popote. Triangle ya Dragon inaendelea kama pembe tatu kati ya Japani na visiwa vya Bonin, ikiwa ni pamoja na sehemu kubwa ya bahari ya Ufilipino. Karibu ndani ya darasa bora la historia yenye thamani zaidi ndani ya HMG. Leo tunaangazia Dragon Triangle. Wengi huita bahari ya Ibilisi ama Triangle ya Joka, iliyo katika bahari ya Ufilipino kutoka pwani ya mashariki mwa China. Inajulikana kwa kuharibika kwa meli na wavuvi kama vile Bermuda Triangle. Ingawa nadharia za kupendeza kwa kutoweka kwa ajabu kwa baadhi ya meli na vyombo vya majini zinasema baadhi ya nchi za kifalme zilipotea chini ya bahari na kuangamizwa kabisa. Wengi wanaamini kuwa eneo hilo linaonyesha uharibifu wa magnetiki kama Bermuda Triangle. Eneo hilo ambalo linaweza kuonyeshwa kwenye ramani kwa kuunganisha Japan, Taiwan na kisiwa cha Yapi lilikuwa likijulikana kama Triangle ya Joka kwenye baadhi ya hadithi za Kichina za karne zilizopita. Kulingana na baadhi ya hadithi za kale zinasema dragon huishi pale katika kina kirefu chini ya uso wa bahari na harakati zao zinaweza kutokea ghafla kama mawimbi, ukungu na zoruba za ghafla. Mnamo mwaka 1950 viongozi wa Japan walitangaza eneo hilo la pembe tatu ya Dragon kama eneo hatari kwa meli na vyombo vyote vya majini pamoja na sisi binadamu. Mwaka 1952 chombo cha utafiti Kaiyo Maru namba 5 kilichotumwa na serikali ya Kijapani kuchunguza maji yaliyokuwa yanatetemeka eneo hilo, lakini cha ajabu chombo hicho kikatoweka bila kufuatiliwa. Kiufupi kilitoweka bila kuonekana wapi kilipo. Kilikuwa na wafanyakazi takribani 22 na wanasayansi 9, wote walipotea. Eneo la Dragon Triangle ni eneo hatari zaidi. Wengi huamini ni mahala ama makazi ya aliens ama mlango wao, kutokana na viumbe wa ajabu kuonekana katika eneo hilo na matukio ya ghafla. Mnamo Januari 4 mwaka 1955, meli ya Kijapani Shinyo Maru namba 10 ilipoteza mawasiliano ya redio karibu na Mikurani Jima katika eneo hilo la Dragon Triangle. Magazeti ya Kijapani yalianza kuandika eneo hilo kama eneo la hatari zaidi. Ilipotimia tarehe 15 Januari, meli hiyo ilipatikana salama katika eneo hilo. Mmoja ya watu waliokuwa katika meli hiyo Yomiuri Shimbun alionyesha ramani ya bahari na pointi za meli nyingine kadhaa wa kadhaa ambazo zilipotelea eneo hilo, na alisema kuwa meli hizo zilipotea ndani ya eneo ambalo shirika la walinzi wa pwani la Yokohama waliliweka kama eneo la hatari na zipo chini ya maji, ila anashangaa wamerudije wao. Nchini Marekani, gazeti la The New York Times lilianzisha mjadala wa tukio hili kwa neno bahari ya Ibilisi, ambapo meli 9 zilipotea katika hali ya hewa iliyokuwa nzuri, lakini hapa zilipotea kimaajabu. Yomiuri Shimbun alielezea ukubwa wa Dragon Triangle kama ifuatavyo: kutoka visiwa vya Izu kuelekea mashariki mwa visiwa vya Ogasawara, umbali wa kilomita 200 mashariki hadi magharibi, na umbali wa kilomita 300 kaskazini kuelekea kusini, ambapo meli 9 zilipotelea hapo. Hata hivyo, meli mbili kati ya hizo 9 zilipotea karibu na Miyake Jima na Ro Jima, umbali wa kilomita 750 kutoka hapo Dragon Triangle. Hii inaonyesha mahala hapa ni pakubwa na hatari zaidi. Mnamo mwaka 1974 mwandishi wa Marekani Charles Beltz aliandika Bahari ya Ibilisi katika kitabu chake cha Bermuda Triangle. Beltz alidai kuwa meli 9 za kisasa na wafanyakazi zaidi ya 100 walipotea bila ufanisi kati ya mwaka 1950 na mnamo mwaka 1954. Na mnamo mwaka 1955 serikali ya Kijapani ilituma tena meli yao ya Kaiyo Maru namba 5. Meli hiyo ilitumwa kwenye sehemu hiyo ya Dragon kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kupotea kwa meli pamoja na watu zaidi ya 100. Lakini cha ajabu, meli hiyo iliyotumwa ilipofika eneo hilo ilipotea katika eneo hilo hilo pia. Mamlaka ya Kijapani ilitaja eneo hilo kuwa sehemu ya hatari zaidi duniani.
Mwaka 1989 Bertiz alidai kuwa bahari ya Ibilisi pia huitwa Joker Triangle katika kitabu chake cha Dragon's Triangle. Bertiz aliendelea kusema kuwa vyombo vitano vya jeshi la Kijapani vilipotea karibu na eneo hilo la Dragon mapema mnamo mwaka 1942. Hili ni eneo la Dragon Triangle ama bahari ya Ibilisi ama Joker Triangle. Hii ni HMG.